Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, hali ilivyo kwa sasa ni kwamba yule ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Meru, namzungumzia Mheshimiwa Ndoitingia Isaac Mutuma, ataweza kuteuliwa rasmi kama gavana wa Meru kuweza kuchukua nafasi ya gavana Kawira Mwangaza. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Isaac Mutuma ataweza kuapishwa rasmi siku ya Jumatatu, ambapo shughuli zimeanza kupangwa kuhakikisha kwamba anachukua nafasi ya Kawira Mwangaza. Hii ni baada ya mahakama kuweza kuunga mkono uamuzi uliotolewa na bunge la Seneti kwamba gavana Kawira Mwangaza ameweza kung'olewa mamlakani. Hata hivyo, gavana Kawira Mwangaza amefunguka na kuweza kuzungumzia maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na baadhi ya ma MCA ambao walikuwa kichocheo kikubwa yeye kuweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na gavana Kawira Mwangaza, anasema kwamba wengi wa viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi nao waliweza kumsaliti ama kuweza kumruka na wakaweza kuunga upande wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Mheshimiwa Isaac Mutuma ambaye ni naibu gavana wa Meru ataweza kuapishwa rasmi siku ya Jumatatu, na shughuli zote zimewekwa kuona kwamba anaapishwa. Hebu tuweze kumsikiza tu gavana Kawira Mwangaza akilalamika kuhusiana na usaliti alioupata baada ya kuweza kung'olewa kama gavana wa kaunti ya Meru.
Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dinner, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka.